Wananchi kutoka maeneo kadhaa wamekusanyika kwa maandamano na mikutano ya hadhara kuelezea maoni yao kuhusu mswada huu wa fedha. Katika baadhi ya maeneo kumekuwa na maandamano ya amani huku wakiomba serikali kuzingatia hali yao ya kiuchumi.
Kwa majina naitwa Christine Nafula. Mimi ni muuzaji wa mayai na saa hii uchumi iko chini sana. Tungependa rais wetu apunguze tax, at least maisha ikuwe sawa.
Miongoni mwa mambo muhimu yaliyomo katika mswada huu ni pamoja na ongezeko la kodi ya mapato, kodi za kidijitali na kodi ya bidhaa na huduma ijulikanayo kama VAT. Wananchi na wadau mbalimbali wameonyesha hisia tofauti kuhusu mswada huu.
Kwa majina naitwa Ben Onduso, naishi huku Thika. Mimi kivyangu hiyo finance bill naona ni mbaya, isipitishwe, wakatae tu. Juu saizi uchumi vile inatupeleka itupeleki vizuri. Sasa angalia na hizi nimetoka kutafuta mjengo na mjengo hata yenyewe haionekani. Hata shida nikizunguka town. Sasa hakuna haja ya kupitisha. Afadhali tu ianguke. Wametufinyilia ya kutosha. Hii uchumi kila wakati ni kufinya yule mwananchi wa chini. Sasa yule mwananchi wa chini sisi ndio tuko na shida.
Kwa jina naitwa Sam. Pangu na feel ni ita affect Kenyans sana juu manze, kama bado sahii maisha ni ngumu, ai itaworsen tu, watu wanalala njaa huku nje. Kwanza kama mimi ni student manze, ikiongezwa kama let's say ulikuwa una spend per day, ulikuwa una plan una spend per day 300, sasa itabidi una spend 500, so meaning ma student tu watasuffer, unaona, and also the general public.
Wananchi wataka viongozi kutopitisha mswada wa fedha huku wakitaka wazingatie masuala yanayowakumba. Nikiripotia runinga ya TAS kutoka mji wa Thika, jina langu ni Christopher Semeyani.